Kwenda kidogo hivi hivi na hivi.
Kwa sana kwenye mapop hivi kidogo hivi unachangamka changamka nini.
Ni kitu gani ambacho kimetokea katika muziki wa R&B?
Naweza kusema sio kama kweli R&B imekufa. R&B bado ipo na bado inafanya vizuri sana. Mimi ni mfano, ukisikiza albamu yangu ya King of Hearts kuna nyimbo za R&B nyingi kule, na hizo ni nyimbo nadhani katika nyimbo pendwa pia katika album zimefanya vizuri zilivyotoka, watu wengi wamezirepost na kuziimba ni za R&B.
Yes.
Hamna mziki, yani sidhani kama yani nikasema labda kuna kitu ambacho kimeonyesha R&B imekufa, ila ni mziki ambao hauimbwi na watu wengi kutokana na mazingira, au ambao walikuwa labda wanaimba, labda walikuwa labda wanajaribu kufanya vitu vingine pia na kurudi, lakini mimi ni mtu ambaye nilijaribu kwenda sana.
Mstiki momo.
Yeah, sema sasa hivi tu mwaka huu kidogo nilijaribu kidogo kuchange change, lakini bado.
Yeah.
Au umechachuka mwaka huu?
Ha?
Mwaka huu umechachuka sana.
Mwaka huu unajua sound inabidi zibadilike album, lakini R&B iko. Yaani R&B itakufa labda mimi nikifa pia, lakini kama nitakuwepo R&B itakuwepo tu.
Oh yeah. Hapo hapo kibiashara mziki huo R&B unauonaje?
Yeah.
Kwa sababu ukienda hata katika sehemu za starehe watu wanataka kupop, wanataka kupop, kila mtu anataka kupop na vitu vingine kama hivyo.
Madebeni hiyo.
Umesema nakuona?
Kibiashara unauonaje mziki wa R&B?
Kibiashara ni poa. Mimi naweza kuwa ni mfano nini? Mfano mkubwa sana kwa sababu muziki wa R&B mimi ndo nimeufanya tangu naanza hadi sasa hivi. Na nashukuru Mungu napata riski kwenye muziki wangu, nafanya shows, napata endorsements na makampuni makubwa, yote kwa sababu ya R&B. Unajua, muziki kwanza ndio ikaja mimi. Muziki ndio umenitambulisha kwenye vitu vyote. Brand yangu imefanya vizuri African Boy kwa sababu ya muziki kwanza. So I think kwenye market inategemea tu unaufanya vipi na kitu gani ambacho unatakiwa ufanye ili mashabiki zako wakupende kwenye muziki unaofanya. Lakini kwa kibiashara mimi naona uko sawa kama utaufanya kwenye njia nzuri.
Collabo za R&B pia zimekuwa za kutafuta sana, like tumuone JUX na Steve R&B, yeah?
Aha.
Yeah, kwa nini zimekuwa sio za kwenda namna hiyo? Tunakuwa na wewe na collabo na Mario na Mbosso na watu wengine, lakini collabo za wasanii wa R&B zimekuwa za kutafuta sana.